Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 33 maandiko yanasema hivi: Bwana akanena na Musa, haya, ondoka, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami ninamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalo watenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Basi desturi ya Musa ilikuwa kuitoa ile hema na kuikita nje ya marago, mbali na hayo marago, akaiita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Hata Musa alipotoka kuiendea ile hema, watu wote waliondoka wakasimama, kila mtu mlangoni pa hema yake, akamtazama Musa hata alipokwisha kuingia hemani. Ikawa Musa alipoingia humo hemani, ile nguzo ya wingu ikashuka ikasimama mlangoni pa ile hema, naye Bwana akasema na Musa. Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema, watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake. Naye Bwana akasema na Musa, uso wangu, naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata maragoni. Bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe kunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi tuendelee mstari wa 13. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Somo linasema vizuizi kinyume na mafanikio ya mwamini, ambacho ndicho Roho Mtakatifu amekifanya kwanza tukiwa tunaendelea na ibada. Sio kama unaelewa ninachoongea. Wangapi wananielewa? Hicho ndicho Roho Mtakatifu alikuwa anakifanya hapa. Kama ulikuwepo nyumbani mwa Bwana, maana yake kuna ngome zimeanguka, kuna vifungo vimekatika, kuna minyororo imeanguka. Anasema kuna magamba yameondoka. Anasema kuna mavazi ya kuzimu yameondoka. Naomba nijazie chombo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa nazungumza kwa habari ya vizuizi kinyume na mafanikio ya mwamini. Nikasema maisha yako uko safarini. Uko safarini. Kwani Jumatano nilizungumza nikasema ukiangalia asili ya mwanadamu, mwanadamu yuko kwenye Kwenye category kuu mbili, season mbili. Yuko kwenye season ngapi? Mbili. Hizi season mbili, kuna season ilikuwa vizuri sana mwanzo wakati naanza. Hizi season mbili, kuna season ya kwanza, jinsi ulivyoumbwa, Mungu alivyokuumba. Hiyo ni season namba 1. Mungu alivyokuumba na asili ya Mungu ndani mwako na karama za Mungu ndani mwako na vipawa vya kimungu ndani mwako, ilimdhihirisha Mungu na uwepo wake katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kuweka msingi, tunaenda kufundisha Jumatano. Kwa wale ambao hawakuwepo na kwa nataka niwasaidie kidogo. Vile ulivyoumbwa, hiyo ni season namba 1. Mwanadamu alivyoumbwa alikuwa na asili ya Mungu mwenyewe. Aliumbwa na Mungu kwa asili ya Mungu na kwa mamlaka ya kiungu na kwa pumzi ya Mungu. Mamlaka hiyo ilipoingia ndani mwako ilikuwa inakuthibitisha kwamba wewe ni mbarikiwa 100% without any. There was no confusion. God did what he does even today. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuumba kwa sura na mfano wake na kila kitu kiko ndani mwako. Mamlaka ya kiungu iko ndani mwako, nguvu za kimungu ziko ndani mwako, uwezo wa kimungu uko ndani mwako. Ukitamka inakuwa, ukiongea inatokea, ukiamua vitu vyote unavyoamua viko ndani ya uwezo wako. Hakuna kitu ambacho hakiko ndani ya uwezo wako. Ndio maana Mungu akakupa mamlaka ya kuwataja wanyama majina na mpaka leo wanaitwa hivi. Nazungumza habari ya mwanadamu. Neema ya Mungu iliyokuwa ndani mwako ya kukufanya uwe vile ulivyo iliachilia mamlaka hilo ambayo Mungu alikuumbia wewe utembee kwenye kibali na kibali kisichokuwa na kizuizi chochote.
Amen.
Natamani mtu mmoja tu anielewe, atanitosha sana kuelewa ujumbe wa leo. Yamkini ni huyo jirani yako. Natamani mtu mmoja anielewe. Uliumbwa kwa namna ya ajabu sana. Namna hiyo ambayo umeumbiwa wewe, hakuna kiumbe chochote kimeumbiwa. Ni uwezo mkubwa Mungu aliutumia kukutengeneza vile ulivyo. Kwa hiyo ni lazima uelewe season namba 1, asili ya Mungu iliumbiwa na wewe, mamlaka za kiungu ziko ndani mwako. Mungu aliamuru baraka kwenye maisha yako. Mungu alitangaza baraka kwenye maisha yako. Mungu alitangaza uhuru, uhai kwenye maisha yako. Mungu hakukuweka gerezani. No. Alitaka umthibitishe, umdhihirishe, adhihirike kupitia wewe. Ukiwa katika hali hiyo ya kuumbwa kwa asili ya Mungu, dhambi ikaingia, wewe ni shahidi. Dhambi ilipoingia ikaua season ya kwanza, ikafa, mwanadamu akawa hayupo. Naomba unisikilize vizuri na dakika chache sana. Mwanadamu akafa. Kwa hiyo hapakuwa na mwanadamu tena. Si unanielewa? Ninazungumza na mtu wa rohoni, siongei na mtu wa barabarani kule asiyeelewa ninayoongea. Nazungumza na mtu wa rohoni. Mwanadamu akafa, akaondoka kwenye uhai. Biblia, maandiko matakatifu, sura ya 2 mstari wa 17, Mungu alisema kama dhambi itaingia mtakufa. Kwa hiyo kifo kikaingia. Kifo kilipoingia, Biblia inaweka wazi kwamba mwanadamu sasa akawa hana uhai. Season namba 1 ikawa imeondoka, hayupo. Kwa hiyo mwanadamu hayupo kwenye sura ya Mungu. Si unanielewa? Mwanadamu hayupo kwa sababu hana mahusiano. Ukishakosa mahusiano na Mungu, maana yake wewe umetoweka. Mwanadamu hayupo. Mungu Wa mbinguni, Biblia inaweka wazi kwa sababu ya jinsi alivyomuumba mwanadamu na jinsi anavyompenda na jinsi ambavyo anamjali na anathamini kile alichokifanya ndani mwake. Mbingu hazikutulia baada ya mwanadamu kuondoka kwenye uhai. Mbingu hazikutulia. Ndipo tunakuja season namba 2 inayomleta mwanaume Yesu akufie, anifie, ili akukomboe kutoka kwenye mateso, akuondoe kutoka kwenye hali ya kufa, akuondoe kwenye hali ya kukosa uhai, akuondoe kutoka kwenye mazingira ambayo hayana usalama. Mbingu za Yesu Kristo zilipokuja kwako kukuokoa, ndio tunaita mwanadamu wa pili. Mwanadamu wa kwanza alitoka kwenye udongo, wa pili akatoka mbinguni, ni wa mbinguni. Aliyekuja wa mbinguni akaja kwako, akaanzisha safari. Alipokuja kuanzisha safari, alikuja kukwambia ulikuwa na mamlaka, mamlaka ikaondoka, sasa narudisha mamlaka kwa namna ya ajabu. Ulikuwa na sura yangu, sura yangu ikaondoka, sasa narudisha sura yangu kwa namna ya ajabu. Ulikuwa unapendeza, hali ya kupendeza imeondoka, sasa narudi kwako ili uweze kupendeza sawa sawa na vile ninavyokupenda. Haleluya! Mbingu ikashuka kuja kurejesha vilivyopotea. You there? Listen to your pastor. Don't listen to the person who is in process of deliverance. Utapotea. Nisikilize, nina muda mchache. Nataka uondoke hapa kama mtu unayeelewa wewe ni nani. Mbingu ziliposhuka zikamshusha Yesu. Yesu akaja aka manifest kwenye maisha yako. Akakuita kwa njia ya nini? Ya toba. Chana na msalaba, msalaba ni wa kwake. Kwa njia ya nini? Ya toba. Ulipotubu dhambi, toba maana yake nini? When you speak about repentance, maana yake nini? Ni kujivua nguo na kumwambia I want without you. Siwezi bila wewe. Sitakuwa na jina bila wewe. Sitakuwa hai bila wewe. Ukatubu. Kutubu maana yake ni kurejeshewa. Ni tendo la imani unalolifanya linalorejesha asili yako. Ulipotubu mbingu zikakupokea. Ndio maana Biblia inasema yoyote anayeamini na kutubu ataokoka. Mbingu zikakupokea, zikakutoa kwenye umateka, zikakutoa kwenye vifungo, zikakutoa kwenye mambo yoyote yale uliyokuwa unapitia. Sura yako sasa iliyokuwa haipendezi, sura yako iliyokuwa haipendezi, sura yako ikaanza kuvutia, maisha yako yakaanza kuvutia, ukarudishiwa kibali, ukarudishiwa mamlaka, ukarudishiwa uhai, ukarudishiwa hatua zako ambazo ulikuwa unazitembea. Unatembea hatua ukimtumikia Mungu, ukimpendeza Mungu, hatua zako zikarudishwa na mbingu zikaanza kusemwa na sura yako ikaanza kumdhihirisha Yesu. Wakikutazama wanasema yule ni mlokole. Wakitamka mlokole maana yake wamesema mamlaka. Wakitamka mlokole maana yake wamesema uhai. Wakitamka mlokole maana yake wamesema huyu mtu sio wa duniani, ni wa mbinguni. Ukazaliwa kutoka juu. Ulipozaliwa kutoka juu, mamlaka za juu zikaanza kutawala, nguvu za juu zikaanza kutawala, roho wa juu akaanza kutawala, uwezo wa juu ukaanza kutawala, hatua za juu zikaanza kutawala, maneno ya juu yakaanza kutawala, na kila kitu cha juu kikaanza kutawala. Ndio maana Biblia inasema vilivyo vyema havitoki duniani, vinatoka mbinguni, maana duniani havipo, na sisi tukazaliwa kutoka mbinguni. Ndipo ninapokuambia hiyo ni season. Come on. Am I going with somebody here? Ndipo nikakwambia hiyo ni season ngapi? Season ngapi? Namba 2. Sasa hauko kwenye bustani ya Eden, never. Uko na Yesu kuelekea Kanaani ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni ukishakuwa na Yesu umepata vyote. Ukishakuwa na Yesu safari yako hautembei mwenyewe, unaongozwa. Ukishakuwa na Yesu Unalindwa na nguvu za Mungu. Naomba nikusikilizishe hivi vitu. Ninafundisha somo linasema vizuizi kinyume na mafanikio ya mwamini. Nazungumza somo linasema vizuizi kinyume na mafanikio ya mwamini. Yesu akisha kuanzisha safari anakwambia tunakwenda sawa sawa na vile ninavyotaka. Nataka nikwambie kuna mahali alikupanda. Hiyo ni namba moja. Sifa ya Yesu anapoanzisha safari na mtu, kuna mahali anampanda. Kuna mahali alikupanda. Na alipokupanda alitathmini akatambua kuna udongo wa kukuotesha. Kuna udongo wa wenye rutuba. Alafu namba mbili, baada ya kukupanda akakuandalia mtu atakayesimama mbele yako kukuelekeza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Akakusimamishia mtu mbele yako atakayekuelekeza njia ya kupita ili utembee sawa sawa. Na ndio maana mwaka huu akakwambia ni mwaka wa kukua, kuongezeka na kufanikiwa. Yule ametumwa na Mungu. Kuna neno la Mungu liliingia ndani mwake kwa ajili yako, sio kwa ajili yake, kwa ajili yako. Kuja kukwambia wapi unatakiwa kwenda. Akishamaliza, anayetembea ni nani? Ni wewe. Yeye kazi yake ni kukwambia yale anayoambiwa kwa ajili yako ili uendelee na safari. Naomba utambue uko safarini. Uko na safari yako ina majaribu, ina vita, ina vizuizi. Kwa sababu gani? Unaelekea mahali penye maziwa na asali, na si rahisi sana kuingia nchi yenye maziwa na asali ukakosa waliokuwa wanaimiliki. Sio rahisi. Sikiliza, ilishakaliwa na watu, unatakiwa kwenda kuwatoa wewe ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sio rahisi, lakini urahisi wako unakuja wapi? Hatujipiganii wenyewe, tunapiganiwa na anayetupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuko safarini kama waamini. Na kwa sababu tuko safarini, safari yetu inaongozwa na Mungu mwenyewe. Kristo Yesu aliyetukomboa hakuondoka akatuacha. Alisema sitawaacha yatima wala sitawaacha yatima. Nitawaletea Roho Mtakatifu. Ninyi mtatembea si tu kwa kuongozwa na wingu, si kwa kuongozwa na nguzo ya moto. Roho Mtakatifu hatatembea kwenye mawingu, wala hatatembea kwenye nguzo, wala hatatembea kwa ishara, bali atakuwa ndani yenu. Semeni amina kama mnanielewa. Bali atakuwa ndani yenu. Sasa ninajiuliza maswali. Nini shida? Nitafundisha vizuri Jumatano, nitaingia ndani vizuri Jumatano. Nini shida? Wewe unamwamini Mungu, umeokolewa, na safari yako ina nguvu za Mungu na imani unayo. Roho Mtakatifu yupo, mfariji yupo, mtia moyo yupo. Vizuizi vinatoka wapi? Kwa nini ufiki? Kama Mungu amesema huu ni mwaka wa kukua, kuongezeka na kufanikiwa, unaona nini mbele yako? Unaona nini? Unajua Mungu sio kuhurumiwa. Kuna watu wengine wanasema, unajua, ngoja nisiongee sana kwa sababu naona watu wataona kama vile Mungu hayupo, ndio maana mambo hayatokea. Wewe huwezi ukamhurumia Mungu ili wewe ujifiche na mateso yako ili watu wajue kuna Mungu. Hata kama una mateso bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Never. Never, it won't go like that. Haiendi hivyo. Sisi hatuna Mungu Dagoni. We have God who is alive. Na Mungu wetu ni amina na kweli, hajicontradict. Sio, unanielewa? Mungu hasemi uongo. Kuna vitu ambavyo Mungu anavisema, anapovisema kwako vinashikiliwa na wewe ili vitokee. Wewe mguse jirani yako, mwambie uko kanisani. Kuna watu wamekata tiketi ya kutembea chini ya viwango. Anatembea chini ya viwango kwenye ulimwengu wa roho, Anatembea chini ya viwango kiimani, anatembea chini ya viwango kiuchumi, anatembea chini ya viwango, yani hata vitu unavyonunua, yani hata vitu unavyonunua, you are going to buy things kwa sababu ya amount ulionayo. Kitambaa cha kujifukia cha 1000 unaona gari. By the way, unakwenda kununua mavitambaa ya ajabu ajabu, unatembea na kitambaa la ajabu ajabu, umenunua jero. Unaishi chini ya viwango kwa namna ya kupitiliza. Kitambaa kimejaa rangi za ajabu. Cha shilingi ngapi hicho umenunua? Wapi? Lakini sivyo Mungu anavyokutazama, sivyo Mungu anavyokuona. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani wewe ukinunua kitu cha shilingi 50,000, 100,000, 150,000, 200,000, 300,000, unaona kama yule mtu hajitambui na maisha hayajui. No, una tatizo kubwa sana la kimaisha wewe. Uko chini ya viwango sana. Na unatembea chini ya viwango ambavyo si Mungu amekwambia utembee hapo. Mungu ana kila kitu. Kwa nini unatembea chini ya viwango? Kwa nini unatembea chini ya viwango? Kuna shida gani unatembea chini ya viwango? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kizuizi cha mwamini cha kukufanya wewe usifanikiwe, kizuizi namba moja ni kiwango kidogo cha kumjua Mungu. Wewe unamjua Mungu kama Mungu anayetakiwa aabudiwe kanisani. Unamjua Mungu kama Mungu wa mbinguni anayekupeleka mbinguni. Kuna zaidi ya hapo. Kuna zaidi ya hapo. Jifunze kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Maana yake nini? Ukimjua Mungu unakwenda kwenye focal points. Unakwenda kwenye jedwali ambalo limebeba kusudi. Na Mungu anatembea na kusudi. Ukimjua Mungu utalijua kusudi. Ukimjua Mungu utajua kwa nini wewe uko hivyo ulivyo na kwa nini uko Dar es Salaam sasa. Ukimjua Mungu utajua hatua zako ziendeje. Utakuwa na amani, hautapotea. Ukimjua Mungu maana yake nini? Umetambua lile lililowekwa ndani mwako ni nini. Na ukishajua kilichowekwa ndani mwako na Mungu, maana yake hautaweza kuzikosa baraka, kwa sababu hakuna anayemtumikia kusudi akakosa baraka. Viwango vya kumjua Mungu, na ndio maana mpaka sasa hivi una kesi ya kulazimishwa kwenda ibadani. Yaani wewe kesi yako kubwa ni kulazimishwa kwenda ibadani. Sasa utaomba kusudi vipi ikiwa Mungu anataka wewe ukae kwenye toba? Kanisani wewe ndio wa kushikiliwa. Twende tu, twende tu jamani, jamani, twende jamani. Usipopitiwa hauendi kanisani. Twende tu baba, twende utapona tu, twende. Twende kanisani. Halafu ukienda kwenye maombi hauelewi kwamba tatizo ulilonalo na unachokiombea ni contradiction. Ni mvurugano. Unakwenda mbele za Mungu unamwambia Mungu naomba kazi. Lakini wewe una tatizo, hutaki kupata kazi, kuna shida nyingine unataka uchimbue kwanza. Unaomba kitu ambacho kipo. Unaomba kitu ambacho ulishapewa. Unaomba kitu ambacho unakimiliki, kiko ndani ya uwezo wako. Lakini kuna vitu unavyo ni vya misimamo yako, ni vya utashi wako na havimpeleki Mungu. Mungu anataka wewe ukae kwenye hicho ambacho hakimpendezi yeye, lakini wewe umehama huko huko mbele. Kila ukiona Mungu hawezi kushughulika na wewe pale wakati hapa hujapatengeneza. Ni lazima uelewe. Biblia inaposema wewe umepandwa nyumbani mwa Bwana, ni lazima uelewe mti hauwezi kukua kuanzia matunda. Kuna utaratibu. Kuna utaratibu ili uone matunda, kuna utaratibu. Huwezi kukua kuanzia matunda, na utaratibu wa mafanikio, kwanza mjue Mungu ili baraka zisije zikakumaliza. Hicho ni kizuizi namba moja. Usipomjua Mungu hutaziona baraka zako kamwe. Ukimjua Mungu, Mungu ataachilia.
Hazitakunyonga. Unamwomba Mungu kazi wakati Mungu anajua kabisa ukipata kazi hautakuja kanisani hata siku moja. Mungu ninaomba unipe kazi. Mungu ninaomba unipe kazi. Mungu ana kazi zako. Sio moja, nyingi, utachagua mwenyewe. Unamwomba Mungu akupe kazi, anakupa kazi, unaelekea wapi? Utafanya nayo nini? Ina matokeo gani? Itaujenga ufalme wa Mungu kwa kiwango gani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anakutazama, anakuangalia, anaona kweli huyu anatakiwa apewe kazi. Lakini hajakuwa. Hanijui huyu. Huyu hanijui. Nikimpa kazi ataharibu. Na ndio akateketea kabisa. Kuna kijana wangu mmoja alikuja, tukamlilia Mungu, Mungu hii kazi naitangazia. Akaipata. Ilikuwa ni kazi nzuri sana. Alipoenda kuipata kazi, kwa nini ilionekana kabisa? Nikamtafuta, akaniambia mzee, yaani mimi naomba uendelee. Maana kibali nilicho nacho hapa kazini sio kibali cha kawaida. Yaani wananituma huku, wananituma kule, wananituma kule, wananituma kule. Kwa hiyo mimi niko busy sana. Niko busy mno. Yaani mimi siwezi kuwa na utulivu kabisa nikapatikana. Nikamwambia huwezi kuwa na utulivu wewe. Nikanyosha kidole tu, njia yake iwe giza. Si hakujui Mungu. Njia yake iwe giza. Nitafutie huyo kijana wangu sasa hivi. Nitafutie. Alipata kazi nzuri sana hapa hapa. Alipata kazi nzuri sana. Nenda kanitafutie sasa hivi. Anapata mpaka aibu kutokea hapa. Anapata aibu. Ukimjua Mungu, Mungu anakuinua. Yaani unajua Mungu anajua leo umebanwa, Mungu anajua kesho haujabanwa. Yaani Mungu anayo ratiba yako, si ndio yeye anakupa kazi. Unaomba Mungu akupe mume, akupe mke. Umejiandaa? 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 Je, unajua kanuni za kimungu? Unajua kanuni za kimungu? Ukiolewa, ukioa, unajua kanuni za kimungu? Moyoni mwako unasema Mungu nikiolewa kuna kitu kimoja nikikipata hicho kitu kimoja naendelea na ratiba zangu. Mungu hawezi kufanya upumbavu. Mungu hawezi kufanya ujinga. Lakini unamwambia Mungu, ninahitaji kukutumikia. Mimi ni chuma chako, chombo chako, umeniita. Na umeweka utumishi ndani mwangu, hata kama sio mchungaji, sio mama mchungaji, sio nani. Umeweka huduma ndani mwangu, niwe baraka kwa watoto wa Mungu. Nipe mume nitakayesimama na yeye kukuabudu na kukutumikia wewe. Na Mungu akauchunguza moyo, akauona moyo huu unamaanisha una safari na mimi huu. Huu moyo unanitaka mimi, unataka kwenda na mimi. Unajua Mungu ana wivu. Mungu ana wivu, si swala la upendo. Sijaanza tu pazuri pale ni nao. Safari ulionayo ina ndoa, ina maambatano na Mungu. Ina agano na Mungu. Kwa Mungu hawezi kutoka nje ya agano. Anataka kile unachokifanya kiwe baraka kwake, kimfurahishe. Sasa unamlilia Mungu, unasema Mungu, ninaomba unipe mke anayefanana na mimi, aliyetoka kwenye ubavu wangu. Sawa, utapewa. Umejiandaa kuwa mwanaume? Au ndio nyinyi mnaoa alafu mkishamaliza kuoa? Sasa sikusemi mwanangu Laiza. Hebu piga makofi kwa Laiza. Sasa nimesema kitu kidogo, mbona hata unishukuru? Nilishasahau kama ibada ilishachukuliwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niache kutambaa kwa. Haleluya. Unataka kuoe mke, ndio. Mungu anakuona kweli unahitaji kuoa mke. Lakini unaoa mke kuelekea wapi? Unawaza nini kwa ajili ya mke huyo? Unawaza nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Unataka kuoa mke ili uonekane umeoa. Unatoka nyumbani unaacha 2,000. Madai yako umejaa roho.
Hii utatumia hii. 2000 nanunua nini na hata nini? Hata ningalikuwa ni mimi. Alafu ukirudi, yani unajaribu kuangalia nani alikula nyama yenye mfupa. Si Mungu ataona frustration hii, hii ni tatizo hili. Mtu mwache akue anijue. Jamani, amina. Nisikilize nikwambie, nimeachilia pointi moja tu. Pointi zingine nitaachilia kuanzia Jumatano. Nisikilize nikwambie, natamani uelewe moyo wa baba yako. Unajua Musa akishatumwa na Mungu kwenda Misri kuwatoa wana wa Israeli, walipofika Horeb, wako pale, Biblia inasema ya kwamba Musa akaweka hema mbali kidogo na wanao, mahali walipokuwa wamefikia, wameweka kambi, akaweka makao ya Mungu pale. Alipoweka makao ya Mungu, Biblia inasema, maandiko tuliyosoma, Biblia inasema kwamba Musa alikuwa akienda kuingia ili apokee sauti kutoka kwa Mungu. Asikie Mungu anasema nini kwenye hiyo hema ya kukutania. Na Musa akienda kwenye hema ya kukutania, wana wa Israeli wote walikuwa wanakusanyika pia, wanakwenda pale, wanamngoja Musa atoke. Unajua ukisikia neno wanamngoja Musa atoke, namba mbili, ukimjua Mungu, namba mbili tarudia Jumatano vizuri. Namba mbili, ukimjua Mungu, tambua kwamba Mungu anataka utambue liko hema alilokuweka la kupokelea sauti. Kuna chombo, kuna madhabahu inayotakiwa iongee kwa ajili yako, na ikiongea kwa ajili yako inakuwa ni kwa ajili ya uhai wako. Wanafunzi, amini, wana wa Israeli walikuwa wanakaa pale wanasubiri Musa akitoka. Musa akishatoka wanasubiri kusikia neno gani linatoka kwa Bwana, neno gani Bwana analileta kwangu, neno gani Bwana anataka nieleze, neno gani Bwana anataka nielekeze, ni kitu gani ambacho Yesu Kristo anataka aseme na mimi. Na ndivyo ilivyo. Kuna mwaka ulianza, Mungu akasema huu ni mwaka wa kukua, kuongezeka na kufanikiwa, na ndio neno ambalo lilitoka madhabahuni kwa Bwana, na Bwana akakwambia haya ni majira ya wewe kustawi, haya ni majira ya wewe kukua, haya ni majira ya wewe kuona nuru, haya ni majira ya wewe kuona mafanikio. Lakini shahidi wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Uko wapi? Nini kimetokea? Nini kinaendelea? Lakini ashukuriwe Mungu, bado tuna miezi mitatu. Unaweza kukata rufaa kama hujaviona. Wewe uliyeona, jina la Bwana litukuzwe. Lakini kama hujaona, unaweza kukata rufaa. Na mimi nakwambia, uliye naye ni wa kweli. Aliyesema atatekeleza, aliyesema atasimamia. Haleluya, haleluya, haleluya. Haijalishi nikwambie, wengine walitendewa mwezi wa kwanza, wengine wakatendewa mwezi wa pili, wengine wakatendewa mwezi wa tatu, wengine wakatendewa mwezi wa nne, wengine wakatendewa mwezi wa tano, wengine wakatendewa mwezi wa sita, wengine wakatendewa mwezi wa saba, wengine wakatendewa mwezi wa nane, wengine wakatendewa wa tisa, wengine wanakwenda kumuona Bwana hata ndani ya mwezi wa tisa, watamuona Bwana mwezi wa 11, watamuona Bwana mwezi wa 12. Maadamu alisema ninayo imani na yeye, wala sina mashaka, ninamjua anaposema, anasemi asiyoyajua, anasema anayoyajua, anasema anayoyatenda, anasema anayosimamia, anasema anayokwenda kuthibitisha. Yuko Mungu. Kanisa la Bwana, nataka nikwambie, vizuizi ulivyo navyo vitavunjwa na wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio utavunja vizuizi. Hautaweza kutoka kama umekubali kukaa mbali na Bwana. Hautaweza kutoka kama umekubali kutopokea sauti ya Bwana. Hautaweza kutoka kama umekubali kutokutii maelekezo. Neema ya Baba iliyofunuliwa kwako ikanena na wewe, Imebeba oracle, imebeba agano, imebeba mamlaka, imebeba uponyaji, imebeba ndoa yako, imebeba watoto wako, imebeba biashara yako, imebeba, nataka nikwambie, kazi yako, imebeba uzima wa afya yako. Haijalishi leo naona nini, lakini baba yako naongea, ninalo neno kutoka kwa Bwana, ninalo neno kutoka kwa Bwana. Walizuia wakafikiri wameshinda, walikukamata wakafikiri wameshinda, lakini nataka nikwambie wamekupotezea muda sawa, lakini yuko anayelipiza, yuko anaye.